Chati kubwa za mziki duniani zimekuwa zikitoa tathmini na takwimu kuhusiana na maendeleo ya aina ya miziki inayotoka mara kwa mara, lakini pia albamu ambazo zinatoka kila siku. Wasanii wamekuwa wakitumia chati za mitandao ya kijamii au chati za mitandao ya muziki ambayo inawaruhusu wasikilizaji kusikiliza kazi za wasanii wao na kujilinganisha na maendeleo ya muziki wao, huku mpango ukiwa ni kuendelea kusalia kwenye chati hizo ili kuendelea kujitangaza zaidi. Chati kubwa kama vile Billboard imeweka kipengele cha chart za mziki kutoka Afrika, yani Afrobeat Hits, na nipo tayari kukuletea listi hiyo ya ngoma 10 kali za Afrika ambazo zipo kwenye chart hiyo ya Billboard kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa pili tunavyoongea. Nyimbo ya msanii Tyla kutoka South Africa, Water, ambayo imemfanya ameshinda tuzo ya Grammy, ipo namba 1 kwenye Billboard US Afrobeat Songs Chart. Ngoma hiyo ya Water iko hapo kwa muda wa wiki 23 na imekamata nafasi ya kwanza wiki iliyopita na bado ipo nafasi ya kwanza wiki hii. Nyimbo ambayo ipo nafasi ya pili ni ngoma ya Rema featuring Selena Gomez, Calm Down Remix, nyimbo ambayo ipo hapo kwenye hiyo chart kwa muda wa wiki 98. Sasa hivi ipo nafasi ya pili na wiki iliyopita pia ilikuwa nafasi ya pili. Nyimbo ya tatu ni ya Tems, Me and You, nyimbo hiyo ambayo imekamata nafasi ya tatu na pia wiki iliyopita ilikuwa ni nafasi ya tatu na ipo kwenye chart kwa jumla ya wiki 17. Nafasi ya nne ni Bianca, ngoma inafahamika kwa jina la People, ipo kwenye chart hiyo kwa muda wa wiki 61. Imeshawahi kushika nafasi ya pili kwenye chati hiyo, lakini wiki iliyopita ilikuwa pia nafasi ya 4 na sasa hivi bado ipo nafasi ya 4. Nafasi ya tano ni ngoma ya Tyla ambayo inafahamika kwa jina la Truth or Dare. Hii ni ngoma yake mpya, ipo hapo ndani ya chati hiyo kwa muda wa wiki 9 na sasa hivi ipo nafasi ya 5, na wiki iliyopita ilikuwa ni nafasi ya 5, lakini imeshawahi kukamata nafasi ya 4. Nafasi ya sita, Amr, ngoma inayofahamika kwa jina la Angel in the Beat, nyimbo ambayo ipo kwenye chati kwa muda wa wiki 17, imeshawahi kukamata nafasi ya 5 na sasa hivi ipo nafasi ya 6. Na ngoma ambayo ipo nafasi ya 7 ni ngoma ya kwake Burna Boy ambayo inafahamika kwa jina la City Boys. Ngoma hiyo ipo kwenye chart kwa muda wa wiki 23, imeshawahi kukamata nafasi ya pili na sasa hivi ipo nafasi ya 7, na wiki iliyopita pia ilikuwa ni nafasi ya 7. Ngoma ambayo ipo nafasi ya 8 ni ngoma ya kwake Burna Boy kwa mara nyingine tena ambayo yupo na Bryson Memisa, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Talibans 2, ngoma ambayo imekaa kwenye chart kwa muda wa wiki 27, imeshawahi kushika nafasi ya 3 na ipo nafasi ya 8. Nafasi ya 9 ni Kiss Daniel, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Twetwe, wimbo ambao amecollaborate na Davido, upo nafasi ya 9 na umekaa kwenye chart hiyo kwa muda wa wiki 8, umeshawahi kukamata nafasi ya 9 na bado ipo nafasi ya 9 mpaka sasa hivi, na wiki iliyopita ilikuwa ni nafasi ya 23. Nafasi ya 10 na ya mwisho imeenda kwake Omah Lay, ngoma inafahamika kwa jina la Holy Ghost, nyimbo ambayo imekaa kwenye chart kwa jumla ya wiki 12, imeshawahi kukamata nafasi ya 9 na sasa hivi ipo nafasi ya 10. Kama unavyoweza kuona, listi hiyo imejaa watu ambao walikuwepo kwenye Grammy nomination category, lakini Tyla ambaye ngoma yake ipo nafasi ya kwanza ndo ambaye alifanikiwa kushinda tuzo ile. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare PMTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata details za michezo, burudani na maisha nje na ndani ya Tanzania.